Akaongoza kwa magoli, lakini tu kile kiatu atakichukua. Yaani aidha kivyo vyote vilivyo. Nadhani hao watamtengenezea mazingira huyu mtu wao anamuita mafunguo wa hiyo siku ya kesho. Watapanga wampe nafasi aweze kunini kufunga. Ilikuwa ni wa mkali sana, na ukiangalia mechi zote zilichezwa muda mmoja, na pia niwapongeze TFF kwa jambo hili ambalo walilofanya. Angalabu kwamba temu zilizopita alikuwa hichi kitu sijawahi kukiona kikifanywa, lakini temu hiyo amekifanya kutokana na kuepusha masuala ya kupanga matokeo, kwa sababu ilitokea sintofahamu hizo, wakasema kwamba kulipangwa matokeo kutokana na baina ya watu kwamba walipata magoli mengi ili iweze kuwa sawa na watu wengine. Lakini kwangu mimi TFF waliliona hilo jambo akalishughulikia, na tuliona mechi zilizopita juzi zilichezwa muda mmoja saa 10 na watu walionyesha wanaume wao, wengine walifunga magoli mawili, wengine walifunga goli moja, na hatimaye magoli yote wako sawa sasa hivi 18 kwa 18. Kwa hiyo ni jambo jema na bado shughuli inamalizika kesho. Kwa hiyo nani tutamuona ni mbabe wa kusakata katika nyavu katika hii ligi yetu ya NBC Premier League.
Sawa, stori zimekuwa kubwa kweli kweli. Tukielekea kutamatisha mechi kwa ajili ya kesho, Azam akutana na ndugu zao Geita, lakini pia wenyewe Yanga akutana na ndugu zao JKT. Mkanganyiko umekuwa mkubwa kweli kweli. Tumeshuhudia mechi ya mwisho upili nikizungumzia JKT, amini Azam mwenyewe akikutana na Kagera.
JKT anakutana na Simba.
Yeah.
Yanga anakutana na Tanzania Prison.
Sasa inasemekana kwamba Kagera kuna vibunda pengine vimetembea. Kwa Azam mwenyewe wameachia free kabisa, kwa maana Kagera wameweza kumwacha free, walipigwa magoli mengi kwa siku ile. Faisal naye akiingia kambani magoli mawili ambapo ndo akamfikia Stephane Aziz Ki. Lakini pia wenyewe Tabora waliweza kumkazia napo Yanga. Mkanganyiko ulikuwa mkubwa, inasemekana kwamba Kagera wamepewa ongo na Azam.
Ukisema kuhusu swala la vibunda, na wao pia tukiwageukia upande wa pili, na wao pia ni watoaji wa vibunda. Mimi kwangu hilo mimi siwezi nikaliamini katika soka letu hili, sijui masuala ya vibunda nini, uwezo umeonekana. Sio kwamba Kagera alikuwa kila muda yuko nyuma tu anakaba. Kagera alikuwa na possess, anacheza mpira na alikuwa unaonekana, ushanifahamu? Kwa hiyo sasa kwangu mimi sisemi kwamba alikuwa ni Kagera kwamba amejiachia fungue goli 5, kwamba Azam hakuweza kumfunga goli 5 Kagera tu temu hii. Azam ameweza kumfunga KMC goli 5, alifunga sijui JKT Tanzania goli 5 kama sijakosea, si ndio? Kwa hiyo Azam mikono kawapa watu wengi sana. The same kama ukiangalia hata huyu Yanga amempiga mtu mikono watu wengi. Kwa hiyo kwangu mimi sisemi kwamba kupanga matokeo kwamba eti kampa kibunda fulani, no. Ile ni performance na mtu kiingia kwenye mfumo na unatafunwa hizo 5. Kwa hiyo kwangu mimi ile mechi ilikuwa ni nzuri na Faisal alijitahidi kama nilivyokuambia, mdogo wangu yuko vizuri na mdogo wangu akiamua kweli, niliwaambieni katika clip za nyuma pale, nadhani niliwaambia kwamba Faisal atapata goli 18 plus. Nikisema 18 plus kwa watu wa mathematical wameelewa, kwa watu waliosoma science wameelewa kwamba 18 plus plus or minus, kwamba iweze ikawa juu yake au chini yake, lakini alhamdulillah ikapiga 18, anaweza kuongeza hata goli la 19 au 20. Kwa hiyo kwangu mimi nikisema Faisal anapotaka kitu chake namfahamu, akiweka dhamira yake anaitimiza. Kwa kwangu mimi tu watu wasubiri, tunanishai kwambia na pia wanikili clip hii kwamba Faisal atakuwa mfungaji bora. Aidha sijui, aidha kama wakiambatana magoli na huyo Stephane Aziz Ki, au aidha yeye akaongoza kwa magoli, lakini tu kile kiatu atakichukua. Yaani aidha kivyo vyote vilivyo. Nadhani hao watamtengenezea mazingira huyu mtu wao anamuita mafunguo wa hiyo siku ya kesho. Watapanga wampe nafasi aweze kunini kufunga, lakini tu mimi na imani tu kijana wangu atafunga goli nyingi na ataweza kuongoza kwa magoli, au kama wakilandana wakifungana goli zikawa ziko sahihi zimefanana, wote watapewa kiatu, kwa sababu Saido na Antibali na nani na Mayele walifikisha magoli 17, lakini wote walikuwa nini wamepewa kiatu. Kwa timu hii wamevunja ule mwiko wakaongeza goli moja 18. Kwa hiyo tuna imani ataongezeka mengine, na pia Faisal kama kawaida ataongoza gurudumu na atachukua kile kiatu.
Lakini pia kwa namna moja ama nyingine nimeshuhudia mechi ya Tabora na Yanga, ilikuwa ni the last hapo katika kupewa kombe lao. Waliweza kuwakazia sana Yanga. Mabeki walimkazia sana Stefan. Stefan akitaka kufunga, mabeki kibao wanamjalia, wachezaji wanamjalia imradi asifunge. Goli la mwisho kabisa la kutamatisha dakika ya 90, Alifunga mwamba wa Gadugu Stefan Azizki kwa njia ya kichwa. Tabora na wenyewe unaweza ukasema kwamba kibunda kimetembea kwa Azam, maana wanataka mdogo wako awe ni miongoni mwa top scorer ambao wanafanya vizuri ama kupewa kiatu tuzo zikitokea.
Sasa tukisema kuwaonga watu, sijui tutaonga ngapi, kwa sababu hatutakuwa na pesa ya kumuonga kila mmoja, kila mchezaji. Sababu Azizki akicheza mule ndani anapaswa mchezaji wote amkabe, hata striker anapaswa amkabe. Utawapa hela watu wangapi pale wamkabe tu Azizki? Kwamba mipango ikiwekwa imewekwa tu, kama Mwenyezi Mungu akujalia hata kukukabia tumia, ukiwa mwezo ukapiga mbali ukafunga. Kwa kwangu mimi sioni kwamba tija kwamba eti kapewa hela kwamba wakabe. Wale Tabora ukiangalia wako danger zone, wako sehemu ambayo ni hatari. Kwa wao hatuweza kuruhusu goli nyingi wala kuruhusu goli liingie katika nyavu zao, kwa sababu wao pia wanahitaji pointi moja walau wavuke kwenye mstari, au wanahitaji pointi tatu. Kwa hiyo wale walicheza kiunity, walicheza kichezaji zaidi ili waweze kufanikisha timu yao kupata nini. Kwa kule kucheza kule kunini, kucheza kule kitimu ndio inaonekana kwamba wanamzuia Azizki asifunge. Azizki wanamzuia kwa sababu ni mchezaji ambaye ni hatari na ni mchezaji ambaye ame create nafasi nyingi na ni mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi. Kwa hiyo lazima tumchunge yule mchezaji hatari ili tusiweze kufungwa magoli mengi, au ili tusifanyaje asiweze kufunga magoli yaweze yakawa ni disadvantage kwetu sisi, kwa sababu kuna wengine anaweza kukaa kwenye nafasi nzuri kutokana na kuto kuruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ndo Tabora alikifanya hivyo. Sikuweza kwamba kuona Tabora kafanya kitu kingine zaidi ya kuzuia yeye asifunge magoli ili kujitetea kinafasi yake. Sio kwamba Azam wameweka hela kwa sababu ya wao nini kufanyaje kuzuia magoli ili Stefan Aziz Ki asifunge.
Sawa, jana parade imetamatika, nimemshuhudia Harmonize akisema kwamba akimshauri kwamba Azizki aendelee kusalia katika mitaa Jangwani. Mbali na hivyo, msemaji wa Yanga Africans Ali Shabani Kamwe ametumia ukurasa wa Instagram kuzungumza, akasema kwamba anamuona kwamba Azizki ama amemuonya Azizki asipende kukaa kupiga makona. Pengine mpango wa Yanga upoje bwana, mpaka msemaji kaingilia kati afu katumia Instagram yake. Shusha mdogo wako, anataka amshushe.
Hilo swala la Harmonize kuongea na Stefan Aziz Ki, hizo ni propaganda tu, kwa sababu hata Mayele walimtumia hivyo hivyo. Waliongea naye Mayele wakamnini mbwembwe nyingi. End of the day Mayele yuko wapi sasa hivi?
Sepa.
Pyramid, everything's money. Money is important katika football. Kila mchezaji anahitaji profit for his life. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba yule Stefan Aziz Ki hata akiongea, kija mtu akiweka pesa nyingi anaondoka. Kwamba ile sio timu ya babake, yeye mwenyewe kaja kaikuta tu pale, kaja Yanga alikuwa tumjui, na ataondoka ataenda kutafuta pesa, hana pesa kumlipa, kusema akitaka mshahara milioni 80 kwa mwezi. Zipo timu zinaweza kumlipa hivyo. Kwa hiyo yeye ile ni propaganda tuna kuongea Harmonize. Harmonize ni nani? Si anaongea tu. Kwangu mimi hainishtui. Na vingine pia ukiangalia kwa upande wa msemaji, msemaji yeye kazi yake ni kusema. Kwa hiyo kwa kaajiriwa pale kwa ajili ya kusema. Asipopost asiposema kitu, yeye kule kwake napo kutakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida, hata mwambie kwamba sio kona tu, akae pale mbele tu, asikae pia namba 10, akae namba 9 pale. Ni haki yake tu kuongea kwa sababu yule ni afisa habari. Kwa hiyo yeye wao wamweke asikie, asirushe kona. Kama watu wakimwamua kumkaba tu asifunge afungi. Umeelewa? Ana mechi nyingi ngapi, tatu ngapi zikapita na hivyo hivyo hakurusha kona wala nini na ikawa afungi. Kwa hiyo ni just kuamka tu, Mwenyezi Mungu kama akakujalia utafunga, kama hajakujalia huwezi kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo haimtishi. Faisal ataendelea. Wao wakisema asirushe kona na Faisal yeye atakuwa rushi kona kana namba 9 pale. Zikija tu na ikakambali. Kwa hiyo wao watajua wenyewe wafunge goli 9 ngapi na yeye ataika hizo hizo 9. Ili mradi tu yeye Faisal atachukua tu kiatu. Mimi naambieni.
Juzi kati bwana, msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe aliweza kufanya interview ama exclusive interview na chombo cha Millard Ayo, akisema kwamba mdogo wako Feitoto anapenda kujishtukia kuhusu lazima la ufungaji, atakiwa anashangilia kama anajishtukia bwana. Aliweza kuomba msamaha Yanga Africans kipindi kile alivyoweza kuwafunga, ikazua gumzo kama njia ya msamaha hivyo, watu wakasema kwamba pengine anataka kujirudi katika klabu ya Yanga, lakini pia msemaji amemvaa kusema kwamba mdogo wako anajishtukia.
Sasa mtu ajishtukize vipi na mafanikio na ni mchezaji mzuri? Na kutoka kuondoka alitaka yeye mwenyewe. Hawezi kujishtukizia kwa sababu ni kawaida. Yanga ni timu ambayo imetoka kuomba msamaha, hiyo ni kawaida. Yaani ni kitu jambo ambalo linafanywa na wachezaji wengi. Umeelewa? Yaani hilo jambo linafanywa na wachezaji wengi katika hii tasnia ya mpira. Ushanifahamu?
Kwa hiyo kwangu mimi sioni ajabu kwa nani huyu Alikamwe kusema maneno kama hayo kwamba anajishtukizia. Feisal anacheza mpira na anafunga magoli, na ile aliomba radhi kwa mashabiki kwa sababu yeye ni timu ambayo ilimlea na amecheza, labda yani utu binadamu unatakiwa uwe nao. Hata kama mtu kakufanyia mabaya, lakini kama kuna mazuri alikufanyia, kuna kipindi unasema alhamdulillah. Kama hivi sisi tunavyomfanyia, tunavyomuudhi Mwenyezi Mungu, tunamuudhi, tunamkera, lakini still bado anatupa riski na tunaishi. Kama yeye Alikamwe anavyomuudhi Mwenyezi Mungu sometime na bado anamuomba huyo na anampa riski. Kwa hiyo kwa nini yeye ajishtukizii kumuomba Mwenyezi Mungu kama katoka kumfanyia makosa hapo muda huo huo na muda huo ameenda kumuomba na msamehe? Kwa hiyo yani Feisal yeye ni kawaida tu kuomba msamaha pale, ili ni jambo la ungwana. Asingefanya vile pia ingekuwa ni kesi kwamba ameleta dharau au amefunga amefanyaje. Yeye ameomba muungwana, na uungwana kwetu kule pwani ni kawaida. Zanzibar huku Tanga wapi, ni watu ambao kwa hiyo hospitality ni kawaida, na kuomba huo nini ni kwa watu wa pwani ni uungwana ni kawaida. Alafu ni mwanadamu Tanzania hapa sisi ni watu wakarimu, ushanifahamu? Kwa hiyo kwangu mimi sioni ni kitu cha kawaida. Na Feisal hawezi kushtuka na watu kama hao. Ndio maana yeye huko mnapomfightia kupachika magoli, yeye anajitahidi na anaweka kama kawaida magoli na anaendelea kuonyesha status yake, na end of the day watamuona timu pinzani tu kwenye viungo vingine.
Lakini Kamwe kama mpendi Feisal bwana.
Hiyo inadhihirika na mpaka akaleta dharau zake za kusema kwamba anakula sijui ugali na sukari, sijui kichogwe hichi na hichi nani bora. Ni kwamba ni dharau kwamba mtu kuonyesha zile romba yako kwa mtu fulani. Na mwasi tunakumwambia tu aache dharau kubaina ya mtu fulani. Hii ni ubinadamu, hii ni maisha tu. Kwa sababu yeye yuko pale kaletwa, yeye kaletwa kamkuta Feisal pale, kaja pale ofisa habari Feisal kamkuta kacheza timu ile, na yeye tunamfahamu kwamba hii ni timu kaleta, tukaja tu kashaishangilia kutokana na sababu tu za kinini, za kimaisha. Tunajua mtu ukiwa na njaa ukipelekwa timu utaonekana utaishangilia.
Alikamwe ana njaa kaka wa Feitoto.
Sasa sikaja pale kwa sababu mtu ukiwa na njaa ukiajiriwa sehemu fulani ndio unaenda, lakini kwamba kuja pale kusema kwamba ile ni timu yake ni mpenzi kutoka mdogo, huo ni uongo. Ushanifahamu? Timu zake zinafahamika na watu kwamba ile timu yake ya mapenzi ni timu fulani. Kwa hiyo yeye Feisal pale anafanya ile ni anachezea ile, sio kama timu kazalisema, na timu yake ambayo anaipenda. Lakini sitoweza kuambia, lakini kwamba ile amekuja tu pale kama alipita tu kama just part of life, Mwenyezi Mungu kampangia kadari, atapita hapa, ataenda hapa, ataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kawaida, aache tu mimi ni maneno yake ya jeuri na jealousy za kuto kumletea mtu roho mbaya, tena ni mzao wa Tanzania, kumletea roho mbaya na kubabaika na watu wa nje huko, hao hana maana, watakuja wataondoka. Na nawaambieni tu kiatu atachukua Feisal, na hifadhini clip. Feisal anachukua kiatu.
Nataka tumeze utata bwana kaka Feitoto bwana. Umeniambia kwamba Feisal atachukua kiatu. Mwamba wa Gadugu anakuja kwa kasi. Unakutana na Tanzania Prison, Azam mwenyewe anakutana na Geita Gold. Utabiri wako upi kwa sasa hivi bwana? Umetuambia kwamba 18 plus pengine itakuwa ni hapo hapo au la. Kwa siku ya kesho mechi zinatamatika.
Nawaambieni kwanza, la kwanza shughuli ya Tanzania Prisons mnajua anapokutana na Yanga Akafunga hata huyu Feisal aliwaokoa, funga goli moja la Madhari wakapata pointi 3 tena katika msimu I think ule uliopita ule.
Wagumu lakini.
Kwa hiyo nawaambieni tu
Hivi Mbangula na ipo pale?
Mangula sio Tanzania Prison wapo.
Ala.
Zabona Mayombe yupo.
Funga Simba.
Ya. Kwa hiyo sasa nawaambieni Feisal katika mechi ya kesho walau ukakosa goli 2.
Ala.
Hifadhini ya maneno yangu, walau ukakosa goli hizi bikudratillah, goli hizi. Kama atakuwa na magoli 19, atamaliza na magoli 19, atamaliza na goli 20. Kama atamaliza na goli 19, atamaliza na goli no matter kwamba Geita kashinda 3, kashinda 2 au kafungwa 4 5, lakini Feisal atafunga goli 2 na atakuwa na magoli 20 aidha 18, 19, na mtakuja kuniambia hapa Feisal atachukua kiatu.
Kwa kaka wa Feitoto bwana, mdogo wako namtabiria mema kwa siku ya kesho. Majicho yote kwa Yanga, majicho yote kwa Azam. Mdogo wako kiatu.
Wao wampambanie kesho, waje sijui Azizki kila pasi wampe, pasi zote wasimpe mtu mwingine wampe yeye, lakini tu Feisal ataweka kamba zake 2 basi.
Balaa.
Tanzania Prisons sio kama Wanacheza pale ni wasichana, labda ni wanawake, kwamba wameingia pale dakika 90 nao wajiangusha. Wao wanaume wamemnyonya kwenye maziwa mama yao miaka miwili mitatu. Kwa hiyo yani wao pia utaingia kiume kupambana, yeye hawajela jela. Kwa hiyo wao tu shughuli wanayo na huo Azizki wao.
Geita Gold wamekuwa wabaya sasa hivi bwana. Pengine wanaweza kuwaachia free au akapewa kibunda kabisa, mimi wasipe nacho.
Hata kipa kibunda kipa nini, madhari sisi tunataka mtu afunge tu.
Kiatu kinaelekea
Kama wao kwani wao toe vibunda kwamba watu wasifunge. Wao nao pia sasa watoa vibunda mchezaji wao afunge. Basi kama tadini tu dani.
kwa wanapambania Azizki kuchukua kiatu.
Kama wao walifanya na sisi tutafanya.
Mnafanya.
Kama wao walifanya na wao wenzao watafanya. Kwa kama tadini tu dani, kama wao wamefanya na wao wenzao pia watafanya. Kwa kama wao wanatoa, wanaamini kwamba kule kibunda kitatolewa na wao pia watatoa kibunda ili nao pia wao wapate goli.
Azam timu tajiri lakini.
Hiyo haihusiani na ni mpira huko hivyo. Kwanza jambo nikemee tu jambo la kupanga matokeo hamna. Sababu hii ligi yetu iko vizuri, watu wanachunguza. Na mambo ya kupanga matokeo hamna. Na hii ikibainika ya mpango kwa matokeo hivyo ni kesi kubwa, hata huo bingwa wao wanaweza kavuliwa kwa sheria za nini. Kwa hiyo kwangu mimi na imani tu vile watachezeka vizuri kesho na watapata matokeo mazuri.
Basi sana nikushukuru.
Inshallah. Asante sana.